Haya, alikuwa anatafuta eneo ambalo ni la hatari zaidi. Karim Mandonga kutumia mkono wake wa kushoto.
Ukimwangalia Golola ni kama tayari upepo umeanza kukata.
Golola ni kama sasa amejichanganya, lakini bado inawezekana labda ni
Ukiangalia lugha yake ya mwili na anavyoema, unaona kabisa kama kuna kauchovu fulani ameanza kumchukua.
Mandonga ameanza kutembea na jab sasa. Mandonga ameanza kutembea kama na jab. Oh! Straight punch kwa kutumia mkono wa kulia. Karim, nitakutandika tu ambacho hivi aamini kile ambacho kinatokea. Mtazame Karim Mandonga, nini kimetokea? Aidan Mlimila.
Tulizungumza hapa, ilikuwa ni fight ambayo kungekuwa na uwezekano mkubwa, so ilikuwa ni kwa mwamuzi kumhesabia kabla ya kucancel fight. So kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni early stoppage kwangu mimi.
Hakika ukiangalia hiyo hapo, angalia jinsi ilivyokuwa right ambayo ilifika moja kwa moja kwenye kidevu na Mandonga akakubali kwenda chini.
Yes. Alianguka vibaya, yes ni kweli, lakini alianza kunyanyuka.
Angalia hiyo hapo, right hand ambayo ilienda moja kwa moja kwenye paji la uso wa Mandonga, na huyo hapo akawa anajiangalia.
Ilikuwa ni yeah. Alikuwa anajikusanya, yani kama angekuwa amelala vile chini, angekuwa amelala chini vile afu aoneshe dalili za kunyanyuka, hapo sawa, una cancel fight. Lakini Mandonga baada ya kushuka chini alikuwa anajikusanya kunyanyuka juu.